Kwa nini utakuta kuna matamshi unaambiwa urudie mara kadhaa? Kwa nini tunaambiwa turudie swala kila siku? Kule kukariri na kudumu katika kukariri jambo hilo kuna faida ambayo nafsi inapata. Mtu anapotaka kuitengeza chuma ambayo ni ngumu, kwa mfano, inawekwa kawaida mafundi wale wenye kutengeza vyuma ndio ikuwe sawa, anaiweka kwenye moto inaungua, anaikuja anaipiga anaipiga anaipiga, anarudisha tena, anaipiga anaipiga. Yaani hii kazi ya kufanya hivi, mwishowe utaona kitu kizuri kimetokezea pale. Lakini kwa kufanya nini? Kwa kukariri, kupiga kupiga kupiga, kile kitendo ndio. Na kwanza inapokuwa ngumu zaidi ndio inahitaji kupigwa mara nyingi. Sasa nafsi zetu zikiwa zimekuwa sugu, zimekuwa chafu, zinahitaji kukaririwa katika mambo haya ndio uweze kufaidika na jambo lile. Kuna hadithi moja pia inasema ya kwamba ma min shay'in ahabbu ila Allah azza wa jalla min amalin yudawamu alayhi wa in qalla, yani hakuna amali ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi, hakuna kitu Mwenyezi Mungu anachokipenda zaidi kuliko amali ambayo mtu anadumu katika kuitenda hata kama ni ndogo. Ni ndogo lakini anadumu na kuendelea kuitenda kila siku, kuliko kufanya kwa siku moja amali nyingi alafu zinakwisha siku hiyo. Kule kukariri ndio kunafanya nini? Na ndio utakuta kuna wengine pia hata wanaposoma Qur'ani saa zingine anafika kwenye aya ili afaidike zaidi na zaidi, atairudia karibu mara 10, mara 20, na akiitafakari kila anaporudia anakuwa ni mwenye kufaidika. Akirudi mara ya pili anafaidika zaidi, akirudi mara ya tatu anafaidika zaidi. Sasa kule kukariri kuna faida.